Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, muda hautoshi.
Mm.
Ya, tunasema leo ni leo, msemaye kesho ni mwongo.
Sawa.
Ya, leo ni leo, msemaye kesho ni mwongo. Tuko na Steve Nyerere hapa. Mtu ambaye bwana naye ameweza kufunguka kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. By the way, huyu ni nani? Ni mlezi wa waigizaji eti?
Nani?
Steve Nyerere ana cheo gani kule kwa waigizaji wa Bongo Movie?
Sidhani.
Mpatanishi sijui.
Mm.
Maana katika nani ikitokea kama huyu ni nadhani ni mlezi wao, kwa sababu ikitokea kama issue za kitaifa hizi yeye ndo anakusanya, ikitokea ugomvi yeye ndo anasuluhisha.
Wasema tu labda tu ni
Ikitokea yani wewe unaweza ukaenda pale ukasuluhisha wasikusikilize, lakini
Labda ana busara tu yani.
akaja nani Steve Nyerere wakamsikiliza.
Lakini Steve Nyerere anasema kwamba anajichomeka tu, ndio maana hadi anaanza kumuimba hadi wasanii kwenye misiba, yeye mimi anakuwa kwanza anachukua daftari kwa nini? Kwa maana yake wakawa wanasema kwamba Steve Nyerere anajiweka sana mbele mbele.
Au sasa hao akili zao zinakuwa hazina busara, kwa sababu kama mtu anajitokeza katika mambo kama ya msiba, katika kushughulikia na kusimamia ili mambo yaende sawa, unakuta huyo ni mtu mwenye busara, kwa sababu anaweza akafika sehemu akakuta hamnapo kila kitu, hamna upangilio, hamna nini.
Hakuna mpangilio unahangaika.
Kwa hiyo asifike pale akaongoza. Unajua hapa Tanzania ni kama vile watu akili zao baadhi hazifanyi kazi.
Sawa.
Mtu anaanza kumchamba mtu kama huyo wakati amesaidia kile kitu kikaenda katika mpangilio ambao huko sawa.
Sawa.
Angekuwa anaingilia alafu akiingilia anaonekana anafanya madubu, hapo ndio ingeonekana huyu mbona anaingiliaga alafu akiingilia anafanya vitu vya ajabu, lakini anaingilia mambo yanyoke hivi alafu mtu unaanza kusema nini, unakuwa huko understand, tunasema hivyo waungwana.
Unaanza kumwongea vibaya. Okay.
Sasa tumsikilize hapa bwana Steve Nyerere kitu ambacho amekifanya kwenye hili beef la Wema Sepetu pamoja na Aristote. By the way, yeye ni mwigizaji na kama tulivyosema sijui ni mlezi wao waigizaji na nini. So ameweza kuongelea pia. Ameweza kuposti kwanza hapa Aristote akisema akiomba msamaha. Tumsikilize hapo Aristote. Baada ya hapo akaja akasema kwamba mtu mzima akiomba msamaha, mtu mzima akiomba msamaha huchutama.
Sawa.
Maneno ya busara kutoka kwa mzee.
Mtu mzima akiomba msamaha huchutama.
Huchutama.
Sawa.
Kikubwa ni kuheshimiana. Hatujui kesho yetu sisi sote tunategemeana sana.
Sawa sawa.
Tupo kwenye tasnia moja. Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Tunakaa bila kubaguana kwa makabila, dini au vipato. Maisha ni kama karata. Nimependa sana Aristote ulivyogundua kosa na kuomba msamaha, na imani Wema Sepetu atapokea na maisha yataendelea. Kikubwa ni kuheshimiana tu.
Okay. Bora wakina Steve.
Maneno ya busara. Na huyu atashughulikia Wema Sepetu asifike mbali, kwa sababu huyu ni mlezi wao.
Okay. Kwa nini?
Kwa maana yake anaweza
Una hakika ni mlezi ndugu yangu?
nakwambia hivyo, mimi ni uhakika 100%.
Eh? Hapana jamani, usihakikishe asilimia.
Yaani mimi nakwambia hivi, nimekumbuka hata mimi nimekumbuka huyu ni mlezi
Kwa sababu sema tu nimeshindwa nimemsahau mtu mmoja. Wa wasanii wa Bongo Movie.
wa waigizaji wale wa Bongo Movie. Mlezi wao huyu jamaa.
Kuna mdada mmoja hivi aishapostiwa na JB akasema kwamba nenda kwa JB sawa,
Kwa maana yake sasa huyu Steve Nyerere, achana na hilo. Mimi nakwambia huyu ndo. Achana nalo, mimi nakwambia huyu Steve Nyerere ndo mlezi.
ndo mlezi.
Kwa sasa huyu maana yake atasaidia Wema Sepetu asifike mbali.
Okay. Sawa sawa.
Wasameheane tu, kwa sababu hapa anasema kwamba na uhakika Wema Sepetu utapokea msamaha na mtaendelea maisha mengine.
Sawa.
Kikubwa ni kuheshimiana.
Kuheshimiana.
Aristote, usivuke ukataka kumchafua mwenzako.
Mipaka kwa sababu ya kipato.
Mtu mmoja jana anasema kwamba ukazuzuka sifa ukasahau utu.
Kwa manake nani alikuwa ni Mkubwa Fella sijui. Kwa manake yaishe tu kwanza, tunajua hata issue yenyewe hii ni basi tu yani, ilikuwa haikutakiwa hata ifikie huko ilikofika, yani ilikuwa tu ni issue ambayo ilikuwa inaweza kusolvika tu na ikaisha tu, maisha mengine yakaendelea. Sema tu ndio hivyo, imeshafika mbali. Watanzania wenyewe siku ya jana ilikuwa ni weekend, ilikuwa ni Jumangapi jana? Jumatatu. Watu walikuwa wameamka na mzuka, yani wakawa tu ni mwendo wa kulalamika hivyo yani.
Faraja News akaja akasema, lakini Aristote sio wa kumwamini kabisa. Hapo anaomba msamaha kiunafiki, kesho atarudia yale yale. Faraja News anatembea.
Hawezi akarudia. Yani kwa jinsi ilivyo situation hivyo walivyomshambulia hivi, alafu jamaa tena aje arudie, basi naye atakuwa na kichwa, yani si atakuwa na kichwa gani?
Hawezi kurudia. Hapa sasa ataonekana yao.
Yani kwa jinsi ilivyo watu wamecharuka hivi, yeye naamini kabisa kajifunza, yani kiasi kwamba hata asipochukua action yoyote kashajifunza kitu ambacho hawezi akarudia na next time. Naamini kabisa hivyo mimi hawezi akarudia.
Kweli.
Kwamba atajifikiria kwamba kumbe ninavyokuwa naongea nakuwa naumiza,
Kuna watu wanachukia, kuna watu wanachukia sana. Kwa hiyo
kwa sababu kwanza ilikuwa haijawahi kumtokea kitu kama hicho. Kwa maana yake katika hili amejikumbe kumbe na wauzi watu.
ya katika kazi yake. Kwa hiyo ndio changamoto pia katika kazi. Hiyo ni changamoto kwenye kazi yako ambayo unaifanya ya kuongea. Kama hujui kupata challenge yoyote, basi ndio hii ambayo umepata kwa mara ya kwanza. Naamini sasa utakuwa umejifunza, ataacha.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sema watu wa mjini bwana, mnajishughulisha sana na vitu vya kitoto sana. Mngejua jinsi gani vijijini watu wanapambana na kilimo, da hata msingefanya hivyo. Huyu anajiita Edo Kumwembe.
Ni kwamba kijijini watu wako busy na kilimo.
Nilipenda.
Kweli lakini.
Sasa kwamba Steve kakangu, ndugu yangu, hatutaki watu wanajitoa maisha sababu ya vitu vya kijinga kama hivi. Tushamripoti na hatutaki kurudi nyuma.
Kwa maana waliripoti watu.
Anajiita Yasinta. Kwamba tushamripoti kituo cha polisi nadhani.
Okay.
Kwa sasa kwamba msamaha sio tu kwa maneno, msamaha wa kweli huambatanishwa kwa vitendo. Yale anayofanya tunajenga jamii mbaya sana. Kizazi kinaingia mitandaoni kushabikia vitu visivyo na maadili, kuvunjana heshima kwa ajili ya kutafuta majina na kuharibu brandi za watu kwa upuuzi tu. Kisha tunashabikia na kufurahia. Hili likomeshwe kabisa kwa vitendo, ili wengine wajifunze, awajibishwe kwanza, ili wengine wajue hili ni kosa kumvunjia mtu heshima mitandaoni.
Sawa. Wanaendelea kusisitiza watu.
Acha kabisa.
Apewe adhabu. Ili watoto wanaingia mitandaoni wanakuta wanashadadia, tunatengeneza kizazi ambacho hakina, ni akili ya mtu moja moja hapo inakuwa.
Kina maadili. Kwamba mtoto akiingia mtandaoni anaona kumbe huku mtandaoni ni ruksa kumchafua mtu.
Kufanya hivi, kumuongelea hivi. Okay. Hatari sana.
Sasa mimi naye sieleweki. Maana huku
Wenyewe unachochea tu, unachochea.
yaani mimi nasema hadi habari yani inashindwa
Inakuwa mambo ni mengi sana. Of course mambo yanakuwa ni mengi sana.
mtu anaweza kaandika hivi kasema ila kweli mtoto anaingia mtandaoni anakuta mtu kuchafua na kumtukana mtu ni ruksa.
Kaandika point. Lakini kikubwa sisi kwa sababu hata manager, yani unajua si hata kama tukisema kwamba si wamsamehe. Sasa jamaa ameshaongea, wameshafikisha, wameenda kushtaki. Kwa maana yake sisi hapa tunaongea msamehe, msamehe, lakini wenyewe wanataka kulipwa. Labda Wema tu mwenyewe ndio amue kufuta kesi. Nasema kwamba bwana tufute kesi iishe bana, jamani, sio vizuri. Haipendezi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.